Shirikisho la soka la Uhispania RFEF liko hatarini kufungiwa na shirikisho la soka la Ulaya UEFA baada ya katibu mkuu wa RFEF Andreu Camps kuripotiwa kutuma barua kwenda UEFA akishutumu serikali ya Uhispania kwa kuingilia masuala ya soka. Haya yanajiri baada ya rais wa RFEF Luis Rubiales kumbusu mdomoni nahodha wa timu ya taifa ya wanawake ya Uhispania Jennifer Hermoso baada ya fainali ya kombe la dunia la wanawake huko Sydney, Australia. Rubiales ambaye pia ni makamu wa rais wa UEFA alinaswa na kamera akigusa sehemu zake za siri akiwa ameketi karibu na malkia wa Hispania Letizia na binti wa Princess Sofia. Kashfa hiyo ilizua sintofahamu nchini Hispania na kufanya wajumbe kadhaa wa serikali kutaka Rubiales ajiuzuru, huku makamu wa rais wa serikali ya Hispania Yolanda Diaz akivitaja vitendo vya Rubiales kuwa havikubaliki na vimeathiri taswira ya mchezo wa Hispania. Waziri wa utamaduni na michezo Miguel Iceta na rais wa baraza la michezo la juu CSD Victor Francos pia walimtaka Rubiales ajiuzuru na kukabili matokeo ya utovu wa nidhamu yake. Hata hivyo, Rubiales alikataa kujiuzulu na kudai kuwa yeye ni mhanga wa msako wa mchawi, huku akipokea uungwaji mkono wa katibu mkuu wake Camps ambaye amemkingia kifua kwa kuandika barua kwa UEFA akiwaomba kuingilia kati na kumlinda Rubiales kutokana na serikali kuingilia masuala ya soka, jambo ambalo ni kinyume na kanuni za UEFA na FIFA. Ikiwa UEFA italivalia njuga hili, maana yake vilabu vyote vya Hispania vitaondolewa kwenye michuano ya Ulaya, kwa maana ligi ya mabingwa ya Ulaya UEFA Europa League na UEFA Conference League. Hii ni Splash TV nami ni Deborah Senyagwa.